Na Mama Manji hapa. Huyu mama bwana yeye ana safina Yanga kila sehemu. Sasa leo tunataka tumuulize kuhusiana na mshambuliaji mpya wa Yanga Joseph Gede Gwede. Amekuwa afungi. Lakini Mama Manji kumbe anajua dawa yake nini. Mama Manji, kwema?
Kwema, habari za kazi?
Salama, uko vizuri kabisa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana, nini shida Gwede? Gwede mbona afungi?
Hajazoeana na wenzie. Akizoeana na wenzie atafungwa. Hata kina Chirwa alikuja hivyo hivyo.
Kwa hiyo wewe unavyoona katika mechi zilizosalia kuna magoli mangapi anaweza akayatupia?
Atafunga mengi tu, lakini bado hajazoeana na wenzie. Unajua kuzoeana na watu inachukua muda, unaweza kuchukua hata miezi 6, miezi 7.
Wengine mama wanasema mmepigwa sasa.
Hatujapigwa. Ambaye anasema amepigwa anampinga engineer huyo.
Wanasema upande wa pili mbona anatupia?
Na nani kasema? Kafunga nani kafunga?
Wakina Jobe.
La bwana, mimi upande wa pili usiniambie bwana, sijaona timu kule.
Lakini unawafukuzia, unajua Simba wale pointi chache tu hapo.
Nani kasema? Jana Azam kashinda.
Sawa, Yanga
Azam kashinda jana na pointi ngapi? Sasa hivi nani atakuwa pili?
na 40, Simba na 36, kwa hiyo bado 4.
Azam ana 30 na ngapi?
5 35.
35.
Yani 36.
Simba na 30 na ngapi? Sasa hilo goli moja, kweli unajua mpira wewe?
40 Yanga, Simba 36. Kwa hiyo nyinyi sasa hivi mnawapita Simba pointi 4.
Za pointi 4 sasa nikimpita Simba pointi 4 katika mawazo yako wewe Simba haji kupoteza.
Kwa hiyo Yanga bingwa.
Sasa unauliza makofi public, alafu mimi nakwambiaje? Mshindi wa pili ni Azam.
Kwa hiyo Simba
Ukubali ukatae, mshindi wa pili ni Azam. Azam ana timu. Huwezi kufanisha na Simba.
Mnyama hamna timu.
Mnyama kuna timu gani? Sina hiyo. Yaani mnyama hana timu. Huwezi kufanisha mnyama na Azam.
wameshindwa je mechi 5 mfululizo.
Nakwambiaje? Huwezi uka mpira hata tucheze mpira wa kusema sasa tunacheza mpira. Utafanisha Azam na Simba? Zungumza ukweli wako kama wewe mtu wa soka. Wewe mtu wa soka kabisa.
Lakini Simba ujue yuko wa pili sasa, ndio hivyo.
Nani kawa pili bwana? Hiyo pointi moja bwana wewe, pointi moja Azam atashindwa kucheza. Azam ana kiporo vingapi?
Mama Manji.
Hata ana kiporo kimoja.
Mama Manji.
Azam mimi ninavyojua ana kiporo kimoja. Simba kashamaliza kiporo, mbona kakataa kucheza hapa kesho? Kakataa nini kucheza hapa?
Kaogopa.
Sasa kwenye mechi za kimataifa.
Kaogopa vipi bwana we? Sisi tunajua mipango yake, kataka kutoa mshiko wale wamegoma. Njoni tucheze mpira.
Nani Mtibwa amegoma?
Njoo tucheze mpira, sisi tunaogopa kushuka.
Ila wale mbona Mtibwa kama amechoka?
Nakwambiaje, njoo tucheze mpira. Si jana alikuwa anatangaza hapa, njoni tucheze mpira. Amewambia njoo tucheze mpira.
Mama Manji.
Mimi nasemaje wale? Washukuru Mungu TFF ni ya kwao. Ingekuwa sio TFF ya kwao wale wangecheza hapa.
TFF ya kwao.
Sasa kumbe wengi kopo Yanga aseme nairisha mpira angekubaliwa. Tuzungumze tu kweli, Yanga aseme nairisha mpira angekubaliwa?
Wanasema ni sababu za michuano ya kimataifa.
Bwana nani kasema kimataifa anacheza Ijumaa?
Wana safari kule
Kimataifa Ijumaa, we unawahi kwenda kufanya nini Ijumaa? Leo Jumaa ngapi?
maandalizi
Unajua wanaenda Ivory Coast, wanaenda Ivory Coast.
Nakwambia hata kama wanaenda Ivory Coast, si wanacheza Jumapili? Angekucheza kesho Jumapili. Kule wanacheza Juma ngapi? Si Ijumaa. Siku zote hizo unaenda kufanya nini? Washukuru Mungu TFF ni yao.
kwamba wanatengenezea mazingira.
Wanatengenezwa mazingira kwa ina maana hiyo.
Unauliza makofi polisi ndugu yangu mwanangu. Wale yani Yanga aseme leo nairisha mpira, TFF atamkubalia?
Yanga kwa sababu wanachezea nyumbani.
Nakwambia pamoja na hayo aseme nairisha tu mpira bwana, au labda wachezaji wangu watano wagonjwa, atakubaliwa?
Kimataifa sasa mama Manji.
Pamoja na nimekwambia kimataifa anacheza Ijumaa, leo Jumaa ngapi? Mbona umeshindwa kunijibu?
Nyie Yanga mnatoboa.
Nakwambiaje? Njoo nikwambie kwanza, mbona unaruka sehemu na acha sehemu? Au wewe Simba? Wewe unaonekana Simba.
Jana.
Naomba bado hujanijibu swali langu. Nijibu swali langu. Nimekwambiaje Simba alikuwa anacheza hapa Jumapili kesho na
Angecheza.
Angecheza kesho.
Mtibwa. Alafu kule anaenda kucheza Ijumaa.
Ndio.
Hapo pana siku ngapi mpaka Ijumaa?
Pana siku 6.
6.
Siku 6. Siku 6 anashindwa kucheza Jumapili, alafu akakaa siku 2 akaondoka.
Angecheza, wametumia labda busara.
Busara tu.
Sasa kwa hivyo mimi nakwambiaje TFF kwa sababu mali yake.
Kwa hiyo busara ndio uitaki kuisikia.
Sasa mimi najua kama vile TFF kwa sababu yake. Ndio maana akajipangia mimi sichezi.
Kwa hiyo ina maana Mama Manji, hakuna mechi ambayo Yanga washawahi kuahirishiwa kwa sababu ya mechi za kimataifa.
Yanga anaweza kusema sichezi. Haijawahi kutokea toka nzaliwe.
Kweli?
Kwa nani, kwa TFF hii? Hii nakufa hapa hapa, mnaenda kunizika cha ng'ombe Dar es Salaam.
Mamangu, Mama Manji. Nataka tuzungumzie tupate. Wewe ni mwandamizi ndani ya Yanga miaka mingi tangu uko binti mpaka hivi sasa leo ni tunaweza kusema mama yetu, bibi yetu. Swala hili alilozungumza Fiston Mayele kwamba mnamtumia mpaka majina na wanasema wengine wameenda mbali, wamesema kwamba Watu wakija Yanga wanaweza kaja na uwezo wa kawaida, mnamuongezea uwezo, kwa maana kuna vitu mnakuwa mnaongezea. Ni kweli?
Napa booster.
Nataka kwanza niwaambie kitu kimoja. Yanga kama Yanga, Chirwa alikuja Yanga achezi mpira. Wakakaa wazee wakina marehemu Akilimali. Kwani kijana acheze mpira, si ndio? Akicheza alikuwa anafunga goli moja, mara anatoa assist moja na kawe. Lakini wazee walivyokaa pamoja kiti, wakakaa pamoja wazee wa Yanga. Wakajua tunazunguka wapi, tunafanya nini. Chirwa alifunga sana goli. Mpaka akawa mfungaji bora. Umenielewa? Kwa hivyo Fiston Mayele kwa alikuwa afungi mpira akaupatia Yanga. Dua la Yanga lile wanalokaa wazee wakapiga dua ndio alikuwa anafunga. Sasa hata Warabuni hawaambii wapige dua. Sasa lakini Mwarabuni kule akifika kila mmoja anapiga dua la peke yake. Wapige kwa pamoja, wapige dua, wapeleke majina. Sisi tunakuwa tunaandika orodha ya majina ya wachezaji wetu. Madua yote wote wanasomewa. Sasa yeye anataka sisi zile kudra alikuwa anazipata hapa akazipata na kule. Yale alikuwa madua ya Yanga. Sasa na kule awaambie jamani, kwa nini huko hamsomi dua kama timu zingine? Chirwa anaiheshimu Yanga yule. Na kashawaambia watu ukitaka ucheze mpira Yanga, Yanga ufunge, wazee waambieni jamani naombeni dua lenu. Yeye itakiwa aje kwa wazee tena aseme jamani naombeni dua lenu kule niendelee kufunga. Alikuja kwa busara hiyo.
Sema wazee wanataka dua zao.
Bado njoo nikwambie lile dua wanaliombea watu wanaiombea Yanga.
Wazee wa Yanga.
Sasa anaombea wachezaji wa Yanga. Umetoka, omba wazee wale wapo. Naombeni dua lenu wazee, nimekuja. Kule mimi sifungi. Naomba niombeni dua nikafunge. Yule sisi tumemuuza. Hatuna ugomvi naye. Na yule sisi tumemuuza, tumepata hela nyingi, ndio iloleta kina Kakome.
Kwa hiyo ameteleza, kwa hiyo ameteleza
Alisema
Yule kusema lo kweli, yani kusema lo kweli anatakiwa tu dua. Yani atafute mtu amwombee dua. Lakini Yanga hatuna shida naye. Ametoka yani kwa nafsi zetu zimefurahi. Kwa sababu gani tunasema nafsi zetu zimefurahi? Hela yake ndio mlileta Kakome, yao yao. Sasa tumechukia nini?
Kwa hiyo mna kinyongo naye kabisa.
Hatuna kinyongo sisi na yule. Tena tu amekosea kitu kimoja yule akiamua katika mtoto ambaye ametoka Yanga ambaye hatuna kinyongo. Fiston.
Yaani unasema da mashallah.
Wengi sana toka enzi hizo.
Labda watatu, tatu bora, tatu bora.
Toka enzi haya. Hapana, yani wote. Ndio mimi sichagui wachezaji. Nitakuwa kama vile kama na wakataa wengine. Mimi na umri wangu sistahili kuzungumza hivyo. Kusema sijui kipindi hicho sijui alinipa sijui nani, sijui nani, sijui nani mpaka sasa hivi kanipa nani, hapana. Mimi wachezaji wote nawapenda na utu uzima wangu wote nawapenda. Yoyote alioletwa na engineer mimi nampenda. Nikizungumza hivyo wako watu wengi nitaleta ugomvi.
Tunaona kama Mayele aliwafikisha nyinyi fainali. Tunaona Mayele aliwafikisha fainali, Ngasa labda aliwapa sana makopa kina Cannavaro. Nani yani wachezaji kama unaweza kuwataja
Mimi kusema lo kweli Cannavaro namuita baba mwenye nyumba. Siwezi kuzungumza. Ukija Ngasa rafiki yangu sana na namba yake ninayo. Yaani siwezi kubagua. Ukija sijui Chinga sijui nani, yani wote rafiki zangu. Ukija tu akina Nyamira wote rafiki zangu. Ukija kina Saidi Maulidi wote rafiki zangu naelewana nao. Siwezi kubagua wachezaji. Nimekataa mimi wote watoto wangu. Na wote wadogo zangu nawapenda. Wote wadogo zangu nawapenda na naelewana naye. Leo niseme Cannavaro hakunifaa, alinifaa fulani, hapana. Mimi wote wale ni watoto wangu, ni ndugu zangu, ni wadogo zangu, wote nawapenda.
wa Simba
Mimi Simba kusema lo kweli hakuna hata ninayempenda.
tangu kipindi hicho.
Toka zamani.
Yani hata mmoja
Labda mimi ukiniambia zamani nilikopo nampenda, najua huyu akikaa kwenye goli namfunga magoli mengi. Nafurahi sana Moses Mkandawire.